Kwamba wale ambao waliukataa uwanja wa Zanzibar, uwanja wa Amani, wakasema kwamba uwanja wa Amani wao ni mkosi, wakati ndio uwanja ambao wao mwapa nusu finali kwenda finali. Sawa, tukawaambia tunawachieni uwanja wenu wa nyumbani ambao wenyewe mnasema shamba la bibi ni wapi? Uwanja wa Benjamin Mkapa. Nendeni hapo. Timu bora zote zimekwenda wapi? Zanzibar. Tumekwenda kuonyesha kwamba Yanga Afrika ipo kwenye kundi bora, sio kundi gumu. Umeelewa? Katika kudhihirisha hicho, leo Mpumelelo Dube, umeelewa? Mtu ambaye hakuna hata mmoja alimtegemea, katika nafasi saba anapata moja au apate zote. Leo ndio amekuwa amebeba Yanga begani kwake na timu imepata matokeo, tumefanya vizuri zaidi. Ukiangalia leo hakuna mwanamchezo yoyote, hakuna mshabiki yoyote wa mpira wa miguu aliyeweza kuamini kwamba leo Yanga anapata pointi tatu. Kwa sababu kwanza kila mmoja kuanzia waandishi wa habari, nyinyi sio mnatumika vipi ndugu zangu? Poleni sana katika hilo. Huwa mnatumika vibaya sana katika kuisododoa Yanga. Waandishi wa habari, wachambuzi redio binafsi tumezisikia wengi, hakuna hata mmoja ambaye amewapa nafasi Yanga kwa nafasi vizuri. Lakini tuliwaambia tunakwenda kuonesha timu ya tofauti. Tunakwenda kuonesha mchezo tofauti. Tunafahamu kabisa kwa mashindano ya CAF mashindano makubwa, mashindano ambayo yanahitaji mipangilio. Mpango tumeweka sisi wa kimataifa, tunajua tunakwenda kushindana na timu kubwa, timu ambazo zilishajipambanua kwa wenyewe ni ziko level ya juu. Tumeonyesha kwamba tunaweza kucheza mpira na wenyewe leo wataondoka kwao, kila mmoja ananuka kwapa. Hawaelewi nini kimefanyika pale. Tumepiga kimoja cha nguruwe kimelala, tunaonesha katika kundi hilo gumu Yanga ndio na pointi tatu peke yake. Hilo kundi gumu ambalo Makolo na wenzao wote majirani zao wanazungumza habari hizo, ndio kundi ambalo Yanga Afrika anakwenda kuliongoza kundi hilo. Tumewaambia siku zote, hii Yanga unapoiona hivi, wakati unacheza na Ndanda, unacheza na Singida, unacheza na timu gani, itizameni Yanga ambayo iko NBC. Tunapokwenda kimataifa, na tumedhamiria kuhakikisha kwamba kimataifa tunakwenda kufanya vizuri sana. Uongozi wetu, wachezaji wetu, lakini mashabiki wetu kwa ujumla, tumejipanga kuhakikisha msimu huu, this time around, tunakwenda kufanya vizuri mashindano ya kimataifa, na CAF wanatuambia sisi ni kina nani. Tunataka kuonesha. Tumezulumiwa sana sisi mechi zetu. Mama leo ametudhulumu Melody, tukasema okay, tutarudi tena. Tumerudi tena. Leo ni fahari kubwa sana kwa wanayanga kuona kwamba tumepata pointi tatu nyumbani, na ndio matarajio ya timu yote ambayo nyumbani kwa mechi za kwanza kupata matokeo. Tupata pointi tatu, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Bana, kwa kauli ya Ali Shabani Kamwe alizungumza kwamba Waarabu watafute mtu ambaye anakwenda naye katika hatua inayofuata ya robo finali, na tumeiona hii ndio mwanga tuseme kwamba Young Africans sasa kwenye CAF Champions League kwenye kundi lake hana mpinzani.
Ndio. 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 Hilo tia tiki. Hata mechi tumecheza na Belouizdad ambapo kweli tulipigwa goli ngapi? Goli tatu. Ule comeback kwa goli 4. Umeelewa? Hakuna mtu aliyeamini. Tunasema hivi, unapokuwa na dhamira safi, unapokuwa na shabaha yako, unataka nini katika msimu huu, unaweza kufanya vizuri zaidi. Yanga tulibezwa mno. Na tunawaambia mtaendelea kutubeza, lakini Yanga ni fundisho. Huwezi kucheza mpira mzuri, huwezi kupata matokeo mazuri kama unacheza na Yanga. Unajifunza vingi kupitia Yanga Afrika, na leo tumeonyesha Yanga hatuogopi Waarabu. Sisi tunaamini kabisa Mwarabu yoyote sasa hivi ataitwa shoga. Mwarabu yoyote atakutana na Yanga ataambiwa shoga, ama kauli zao wanasema sasa hivi Farabati hii au Waarabu hao sio wale ambao wanafahamu wao. Wanatuambia wao Waarabu gani wanafahamu wao, Waarabu gani waliwapa credit kwamba watafanya vizuri. Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kila atakutana na Yanga ajue kabisa ana kazi ya kufanya. Waarabu wote mtaona kama mashoga katika raundi hii. Tunawaambieni kabisa, yoyote aliyekuwa anaamini kwamba Yanga kwenye kundi gumu kwa kuhofia Waarabu, Waarabu wote mtaona kama mashoga, ama Waarabu wote mtaona kama wamerogwa na Yanga. Tutaambiwa Yanga wachawi, tutaambiwa Yanga wanadhuluma, tutaambiwa Yanga hapo tulishaambiwa goal offside, wakataka goli. Mwamuzi ndio tunasema yeye ndio mwamuzi. Amepewa kazi kutafsiri sheria ndani ya uwanja. Sawa. Kama mtafsiri sio goli, ni offside. Wewe unalalamika nini? Kwa hiyo tunawaambia ndio kulalamika. Ndio.
Mashabiki upande wa pili, nimeona baadhi ya comment imepitia kwenye Instagram wanasema kwamba lile lilikuwa goli halali ambalo walinyimwa. Ama Young Africans, tuweke kwamba Young Africans kabebwa.
Sio hilo tu. Sisi tumenyima goli South Africa. Nani alisema ilikuwa goli halali? Ndio tukapewa. Wakasema nyie goli ilikuwa halali, lakini mwamuzi na nyie mmekuwa shamba. Sawa. Wanayepewa nafasi ya kutafsiri sheria ndani ya uwanja ni mwamuzi. Mwamuzi wa South Africa anasema sio goli, halikuwa goli. Leo hii amesema sio goli, sio goli. Wao mechi na Stellenbosch, magoli na Stellenbosch ilikuwa sio magoli, sio magoli, au magoli yake yakataliwa. Lakini tunasema katika pitch anayeaminika ni mwamuzi ambaye tumempa dhamana ya kusimamia mchezo ule. Kwa hiyo kama ameona sio ni offside, yeye ndio tunampa dhamana ile na kusema si goli. Kwa hiyo mpaka sasa hivi matokeo ni 1-0. Pointi 3 kwa Yanga Afrika, makundi au Waarabu wao watatu.
Wako nyuma ya Yanga Afrika na wao wanajua wakikutana na Yanga wamepotea. Tunawaambia.
Tumeona mabadiliko yamefanyika ndani ya kikosi cha Young Africans kipindi cha kwanza. Tumemwona Ekua ambaye wengi walikuwa wanamtarajia kwa Young Africans. Tukamwona Edmund kaingia kabadilisha mchezo, maana Edmund sasa anastahili kuingia kwenye first 11 ya mwalimu wa kwanza kuliko Ekua.
Kwa first 11 ambaye anataka kuingia ni yule ambaye anamshawishi mwalimu kwenye eneo la uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo mwalimu wa uwanja wa mazoezi anajua nani anafaa kwenda naye katika mechi hii. Isipokuwa kitu kimoja. Bado Celestine Ecua anacheza mchezo wa kizamani. Umeelewa? Achana na mchezo wa wanao. Gusa touch, achia twende kwao. Unapokaa na mpira mwingi kuna move unazipoteza. Watu washaondoka. Umeelewa? Kwa hiyo mpira kusubiri kwanza afanye mpaka aache. Umeelewa? Ni mchezaji mzuri na ndio maana mwalimu amemwamini akampa nafasi kwenye kikosi cha kwanza akaanza. Umeona? Kuna yeyote anapata nafasi katika kikosi cha Yanga Afrika ni kwamba Yanga imemwamini na ana uwezo kwenda kufanya kazi Yanga Afrika. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa. Kwa hiyo Celestine Ecua kwanza na baadaye kwa sababu ni utaratibu wa mchezo kwa mtu anaingia kufanya sababu na mambo yote na vizuri. Tunashukuru tumepata matokeo.
Unaambiaje sasa mashabiki wale ambao walikuwa wanambeza Prince Lomele Dube, mfalme huyu ambaye hii leo kaibeba Young Africans mabegani mwake, Yanga pointi 3 na kwenye makundi anaongoza Young Africans na magoli moja la ushindi.
Tunawaambia hivi, usidharau Panadol na dawa.
Ndio, lakini nyie mlikuwa mnamwimba nyie.
Nasema hivi, sisi wana Yanga Afrika. Sisi Yanga Afrika tukishakupa nafasi ya kufanya kazi Yanga Afrika, tunaamini utafanya kazi siku moja kazi nzuri. Dube hakuwa mchezaji mbovu, isipokuwa alikuwa anapoteza nafasi nyingi. Umeelewa? Na ndio kilio chetu. Dube, wewe mchezaji mkubwa. Dube mchezaji mkubwa, hebu ibebe Yanga mabegani, tuliza akili zako. Na Dube ndio kutaka kumuona atokee pembeni. Na kama unaona kazi yake aliyofanya. Dube kwa katikati leo nini afanye? Lakini ametokea pembeni, umeona kazi ile pale, akafanya kazi yake akamaliza, na leo hii tunazungumza Yanga na pointi 3, wengine hao mnaoita Waarabu, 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 Waarabu wako nyuma kama mkia wa Yanga.
Waarabu mara ngapi mmetamka?
Waarabu mara 4 kwa maana wako watatu na refa alikuwa Mwarabu na waamuzi wengine. Sawa, na Mwarabu mwingine maki anacheza kesho saa 10. Mwarabu wa Dar. Mwarabu wa Dar anacheza kesho saa 10. Utamuona hapa. Na Atletico.
Bana, kesho mtani anashuka dimbani.
Naam.
Anamkaribisha Petro katika ardhi mama hapa, uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Naam.
Ana historia nzuri ikiwa nyumbani, ardhi ya nyumbani. Ushindi wa magoli hapa nyumbani, kikosi cha Young Africans umekitazama, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi umekitazama kinapoenda kuhakikisha vyema. Mtani wako sasa unamwambia nini kesho?
Dayo, nakwambia kitu kimoja, mimi sina mtani sasa hivi.
Hauna mtani tena?
Mimi sina mtani. Haiwezekani mtani dabi mara 6 unapigwa wewe. Hakuna utani mnaye duniani kote.
Sasa si jambo la kimataifa hili.
Duniani kote hakuna kawaida.
Si jambo la kitaifa.
Nasema hivi Dayo, duniani kote hakuna dabi unapigwa mara 6 mfululizo. Hii ni kuonesha kama Yanga na Simba au nao Makolo ni mbingu na ardhi, vitu vitofauti. Kwa hiyo tuambieni wenzenu wa Dar es Salaam wa Kariakoo wanacheza kesho. Sio tuombe wapinzani, hatuna mpinzani sisi hapa. Hatuna mtani wa jadi. Wao tutakaa wao mtaa wote tutaishi Kariakoo, wao kwa Msimbazi, sisi tuko Twiga na Jangwani. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa wao kesho wakacheze mchezo wao, tumewachia uwanja wa Benjamin Mkapa, walisema wao ndio watoki mtu. Tumewachia wacheze wao. Sawa, sisi wenyewe tunajua mpira wote tumekwenda Zanzibar. Wao wacheze wao, wasije wakasema wamerogwa, maana watuambia tukienda Zanzibar mechi yao finali watatuloga, watatuzika. Sisi tumekwenda sisi na wao wakiweza waje, tumewachia uwanja wao washinde mechi zao. Biashara ya kusema Waarabu hatutaki. Waarabu ni kama yeye, wanapigwa kama yeye, hatumuogopi mtu yoyote aliye katika kundi letu. Yoyote ambaye tumeona katika mashindano hayo, tunaamini ameingia pale kwa uwezo wake, kwa uwezo wa bingwa kwake. Yeye huyo unamuita mtani. Yeye bingwa nchi gani? Huyo unamuita mtani wewe.
Amefika finali.
Nasema hivi, haya mashindano ya club bingwa Afrika, bingwa nchi gani huyo? Huyo mteja wewe. Yupo kwenye favor ndugu yangu, mwacha atapetape.
Amecheza finali.
Kucheza finali kwa nafasi ipi ya nchi yako?
CAF.
CAF mashindano ya kuambia klabu bingwa, wewe bingwa nchi gani?
Timu namba 5 ubora Afrika.
Sijakwambia nafasi gani, hata viatu na vina namba. Wewe unasema kama CAF namba 5. Hebu niambie, walikuwa kwanza namba 1 mpaka namba 4. Wote nchi zao kwa mabingwa. Yeye anakwambia gani?
Si maana kaiko namba 5.
Ndio nakwambia hiyo hana thamani yote kama ina namba ya kiatu.
Kwa maana CAF ongo.
Wewe namba 1 wote mabingwa kwao, wewe hata kama juisi hauna. Hiyo namba 1 kusaidia nini? Atuambie mtu wote wa Simba namba 5 yake imemsaidia nini katika klabu yake? Kama kuna mtu kachoka kikombe kwa sababu au sifa kwa sababu namba 5. Wewe namba 1 namba 2 anasema mpaka namba 4.
Afu CAF akawapa mashabiki bora.
Mashabiki bora ndio wao wanavunja viti kila siku. Hao ndio wanafunga kila siku. Naambia hivi, waendelee kuishi maisha artificial, maisha ya kutengenezwa. Dada sema Yanga Afrika tumetoka huko. Tuko kwenye maisha real, tunahitaji kuishi maisha sahihi. Pale pale penye ndio tuseme ndio, penye sio tumesema sio. Umeelewa vizuri? Utaona juzi hapa hata kwa uzinduzi wa jezi zao, umeona jezi zao wazindua. Maana sio kama zindua jezi, sisi tunazindua jezi na jezi zetu mbaya. Oh, jezi na jeneza ina vitu gani? Watu ambao jezi gani wamezindua wao? Wao wamekopi kwa yani wamebadilisha mdhamini. Betway kuja Mokola. Au sio? Kwa hiyo sisi wasigani na sisi tumezindua jezi. Kwa hiyo tunachowaambia mechi zao wacheze wao. Waachane kuzungumzia Yanga. Yanga tuna wasemaji wetu, hatuhitaji wasemaji wengine kutoka vilabu vingine. Kwa hiyo tunaamini kabisa wao wakacheze, sisi tupo kwetu. Kila mmoja acheze mechi zake.
Zungumzia jezi, maana umenigusa kidogo.
Ndio. Naam.
Ni wengi walikuwa wanazungumzia kuhusiana na jezi ya Young Africans.
Ndio.
Huenda wanaifananisha mengine na tuseme tikiti, wengine wanaifananisha na vitu gani, unajua eh?
Ndio.
Okay, lakini wekundu wa Msimbazi nao wakashusha uzi wao mpya, wanasema uzi wa mtoko.
Lini wameshusha? Lini?
Si jana hiyo, si jana.
Dayo, acha kuongopa watu. Simba kazindua jezi lini? Simba kapasha kipolo. Mzabuni kaona na jezi ya msimu uliopita godani limejaa. Atafanyaje? Toa Betway weka Mokola.
Lakini si umeona ile jezi?
Hakuna zindua jezi pale.
Umeiona? Lakini
Nasema hivi, ukinua jezi ya Simba moja nyekundu, unajua una nyekundu mbili. Ukinua ya blue moja, unajua una blue mbili. Kwa hiyo hawakuzindua jezi, walichofanya wao wanabadilika kubadilisha mdhamini na mzabuni mbele pale kutoka Betway kuja Mokola. Yanga Afrika tumezindua jezi tatu, tuna kiti ya tatu na ile pale leo imemshindia mtu Mwarabu goli 1-0. Umeelewa? Kwa hiyo mtu akwambia bwana, oh Yanga fani mti wenye matunda ndio unapigwa mawe, watu wakae mkao wa kula. Yanga Afrika tupo kwa ajili ya kazi, tupo kuonesha watu Yanga Afrika na vitu na vilabu vingine vya hapa nyumbani tuna tofauti gani? Hiyo tofauti.
wao wanasema kwamba wana logo sahihi ya CAF. Ni hamna logo sahihi ya CAF.
Logo sasa ya CAF inakuwaje?
Unaiona?
Logo sasa ya CAF inakuwaje? Dayo situmike. Mimi nakwambia mdogo wangu, hao watu wamezoea propaganda. Umeelewa?
Nimeona pale.
Nakwambia hivi Dayo, haya mashindano yako chini ya CAF. Sawa? Logo yote ya CAF iko chini ya nani? Ya CAF. Wasijifiche kwenye mabanda ambayo yanavuja. Wazungumzie klabu yao, wako wapi? Wana viongozi wasanii. Tumegundua wasanii mwingi unafanyika. Leo nimesikia juzi msemaji wao klabu anasemaje? Ahmed Ally, Goigoi anasema hivi.
Ahmed Ally Goigoi.
Goigoi anasema hivi, timu ambayo haina uhakika wa kusonga mbele kwa mashindano ya kimataifa haizindui jezi. Simba vizuri hapo. Yanga na Simba nani hajazindua kazindua jezi?
Wote simezindua jezi.
Simba kazindua jezi gani? Kazindua babu ya Dayo, mbona kwa mjinga? Simba kabadilika, kapasha kipolo kutoka A kuja B.
Kwa utambulisho wa kwa utambulisho
Ni ile ile. Mwana Simba yote kashindwa kununua jezi, kila kienda dukani kwa jezi zile zile mbili. Leo ukinunua jezi Simba, mwambie mke wako, mke wangu letee blue ya Betway. Sio jezi mpya. Sisi tunauzi mpya babu. Sisi tuna jezi mpya. Uzi wa kimataifa, uzi ukishika kila unavyochafuka unazidi kung'aa. Umeona Pacome leo? Kila kinachotoka chini unazidi kung'aa tu jasho. Ule ndio uzi wa kimataifa. Na tukawa wakasema oh, jezi ya njano ina sijui na box ya jeneza. Ile tumeweka eneo la uwanja. Kila atakayepigwa tunahitaji saini eneo lile.
kwa maana ile ni amani ile.
Tumeweka amani eneo la uwanja, kila atakayepigwa msimu huu tunaomba saini yako ile eneo la jezi ya njano.
Kwa maana pale tayari Mwarabu ashaanza saini yake pale.
Tayari kashaanza na tuwaambie tunaanza leo. Mwarabu anaanguka pale na watafuata wengi na wengine akiwemo wao. Hawa wanakuambia maneno yasiyoeleweka. Hawajitambui. Hawajitambui ndugu yangu. Tupo kwa ajili ya kazi. Wana kazi wao sio sisi. Nimekuambia ndugu yangu, mtu wa matunda ndio wapigwa mawe. Mchezaji kama Pacome unaona pale. Au Yanga ile leo, hebu niambie Yanga ile ikasema na Simba leo. Pap, hata siku saa 8, maana Simba hata mara 10 kwa siku. Tutampiga asubuhi, tutampiga mchana, tutampiga jioni kama dozi tu. Popote
Wanasema kwamba wale sio Waarabu, wale ni Wapemba.
watasema wao. Wao wametuambia hivi, sikiza Dayo. Wao wametuambia hivi, katika kundi gumu, maana wao wameita kundi gumu. Sisi tumwambia hilo kundi ni kundi bora. Waliomo humo ndio makundi bora. Kwanza wote mabingwa nchini kwao. Hawa watu, umeelewa vizuri? Kwa hiyo walipokuwa wanasema Waarabu, sijui walikuwa wanamaanisha kitu gani. Wao tuambia Waarabu maana yake nini? Sisi tunafahamu Waarabu ni Watanzania, ni binadamu kama sisi. Wao 11, si 11. Umeelewa? Tulichowaambia sisi tunakwenda kwa mashindano ya kimataifa. Sisi hatumwangalii mtu, sisi tunaangalia goli liko wapi la adui tukalipige. Basi, kwa hiyo wao watatuambia wao kama Farabati yao sio wale, watatuambia wao.
Wanasema Wapemba.
Kama wamekuwa Makonde, wamekuwa Wapemba, watatuambia wao. Sisi hatuhusu. Wao wana game kesho, makorokoro style, watajua wenyewe. Sisi tupo huku kama bingwa halali.
Bwana, nakushukuru sana mzee wangu.
Asante ndugu yangu, kabisa siku nyingine.
Asante.
Lakini nataka niwaambie jambo moja kabla sijamaliza. Nataka niwaambie wana Yanga wenzangu.
Tupo kwenye kipindi kigumu sana.
Kipindi mnakuwa mmeshinda?
Ngoja kwanza, kipindi gani? Kipindi ambacho wanahabari wengi wanatumika. Sawa? Wanahabari wengi wanatumika. Waandishi wa habari na kwenye studio station nyingi za radio zinatumika kuhakikisha kwamba Yanga inatoka kwenye system, inatoka kwenye reli msimu huu. Tusiwasikilize. Ukiwasikiliza leo wachambuzi, hakuna mchezaji hata mmoja aliye kusema leo Yanga anapiga hata pasi mbili. Hakuna. Wote walikuwa wanajua leo Yanga. Leo nenda kawaulize wale, watakwambia Yanga mara kabahatisha. Anayebahatisha anajua.
Ni mchambuzi gani?
Kwanza wale crown. Nasema na wanafiki kama mfuta jasho kwa sababu na hasira kweli kweli. Wale crown ni wanafiki, wanatumika na Simba, tunaambiwa tuache. Tunataka yoyote anatumika na Simba, kesho aseme Yanga is the best team. Tunachowaambia. Tunataka kila mmoja aweke ubaya mwingi. Sisi tupo kwenye ubora wetu. Yanga inapokuwa bora hakuna mtu kutia mguu. Una uongozi bora, Engineer Hersi yuko pale. Una mdhamini ambaye ana fedha dunia nzima yupo. Yaani katika orodha watu wenye hela GSM yupo. Unaona? Yuko pale, unakusanya ushindi. Una mashabiki hata siku moja kupigwa kadi nyekundu wasiingie uwanjani. Unao bora wako hapo. Wewe unapata certificate afu unafungiwa sina uwanjani kuangalia uwanja beach. Kwa hiyo wale wahuni, tusiishi na wahuni, waache wanaoishi maisha kiuni waishi kiuni. Sisi tupo kwenye G, tunasema SGR. SGR, SGR ambayo ukisimama mbele yake kitakacho kukuta sisi hatulaumiwi. Tuko na GSM, tuko na Engineer Hersi, tuko na Watanzania, tuko na wananchi. Yanga daima mbele.
Nakushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu, siku nyingine tena.